To take you to Rehoboth in the name of Jesus Christ.
Kipindi ni Neno la Neema, ukiletewa naye Askofu Michael Wanderi wa kanisa la Christian Foundation Fellowship Kiambu. Usikose.
Judah, my trust is in you.
This weekend on KBC Channel 1.
Ha! Stupid is an understatement. Talk of crazy.
Crazy is outdated, honey. Why do you think I got the ring and not you?
That ring should be on my finger, you homewrecker.
Hey, Tisia, Tisia, my brother. Siku za mwizi has caught up with you.
I bet you three feel pretty stupid for fighting over a man who clearly doesn't deserve your attention.
See you. We both know that's not true. We both know that's not true.
Yes, yes.
Everybody stop!
Classmates, every Saturday on KBC.
Tonight on KBC Channel 1.
Why he adopted Wanjala.
And Wanjala has always been a bit jealous of you. He never wants you to really excel, even now. Julia thinks he's the best.
Yeah.
If we win Julia, we win the gym.
I'm here to make sure that he doesn't impress the other half.
You were asking about Julia. She's getting better.
And the memory loss?
Stop poisoning her mind.
You just can't stand the fact that your sister is no longer under your influence. What it means to have real money. Abbas is nothing. So yeah, try me.
Please go.
I know this angers you.
If you don't, I will call security to remove you.
When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola, taste the simple joys.
Mtazamaji, kamati ya kitaifa ya chama cha Jubilee sasa inataka naibu rais William Ruto aondolewe wadhifa wa naibu rais ama wa naibu mkuu wa katika chama cha Jubilee. Taarifa hiyo mtazamaji tumekuandalia. Hujambo na karibu. Ni siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 2020. Wakati mwingine mtazamaji tunakongamana hapa kwenye Darubini tukufahamishe mengi yaliyojiri, lakini kwanza hii hapa vidokezo.
Deputy Party leader, as a self-declared presidential candidate of 2022, will not be allowed to use the party headquarters as a center of operationalization of his 2022 campaign.
Kamati ya kitaifa ya chama cha Jubilee yataka naibu rais William Ruto aondolewe kwenye wadhifa wa naibu kiongozi wa chama hicho.
Wabunge kadhaa wa chama cha Jubilee wamshtumu katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju kwa kujaribu kuzua mgawanyiko zaidi katika chama hicho tawala baada ya kukosoa ziara ya naibu rais kwenye makao makuu ya chama hicho hapo jana. Idadi ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 yaongezeka hadi 725 baada ya watu 7 zaidi kuaga leo. Na mtazamaji, natumai uko nami hadi tamati mwa taarifa hizi. Nafahamika kama Khalid Abdullahi na mwenzangu wa lugha ya ishara ni Simon Karodha. Na kumbuka unaweza kutupata pia kwenye mtandao wa kijamii Facebook at KBC Channel 1, Twitter at KBC Channel 1 na pia at Khalid Abdullahi, na kwenye tovuti yetu ni www.kbc.co.ke. Karibu kwa taarifa kamili. Kamati ya kitaifa ya chama cha Jubilee inataka naibu rais William Ruto aondolewe kwenye wadhifa wa naibu kiongozi wa chama hicho. Katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju aliongoza mkutano wa wasimamizi wa chama hicho na kuamua kwamba naibu rais hataruhusiwa kutumia makao makuu ya chama hicho kutekeleza kampeni zake za urais, akidai kwamba kitendo chake cha kwenda kwenye makao makuu ya chama hicho hapo jana ni sawa na mageuzi. Wasimamizi wa chama hicho walihitimisha kwamba naibu rais amedhihirisha utovu wa heshima dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta. Kevin Wachira na taarifa hiyo.
We have witnessed in recent days the following that are attributable to the Deputy Party Leader, Honorable William Ruto, that has been an exhibition of arrogance, insolence, and disrespect of President Uhuru Kenyatta, who is also the party leader of Jubilee. While we recognize that it is important that we exercise wisdom and patience at the party headquarters, which you know I've done. I've never spoken like this before. We have been forced by this, among other events, to make a painful choice between supporting our president or supporting the deputy president. We serve one president at a time. The deputy party leader, as a self-declared presidential candidate of 2022, will not be allowed to use the party headquarters as a center of operationalization of his 2022 campaign and to use the center for intimidation of potential opponents or intimidation of the staff. He will no longer be allowed to use the party headquarters to make such statements that are principally for his breakaway faction of the party. The NMC has recommended to the NEC that the DP ceases to be deputy party leader after he opened the so-called Jubilee Asili offices that is reserved for him and his allies until such a time that this development of Jubilee Asili will be discussed at the NEC.
Na mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta kwa mara ya kwanza amezungumzia ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga kwa kuvunja bunge kwa kukosa kuidhinisha kanuni ya thuluthi mbili ya uwakilishaji wa kijinsia. Alisema kwamba suala hilo bado liko mahakamani na hivyo hawezi kulizungumzia. Rais alisema kuwa kuafikia usawa wa kijinsia si jambo rahisi haswa katika kidemokrasia inayostawi. Rais pia alisema hana haja ya kujidumisha mamlakani baada ya hatamu yake kukamilika. Timothy Kipnusu na taarifa kamili.
Ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga kwa Rais Uhuru Kenyatta umezua mdahalo nchini, huku maoni tofauti ya kisiasa yakitolewa kuhusu wema na ubaya wa ushauri huo. Kwenye mahojiano ya runinga ya France 24 wakati wa ziara yake rasmi nchini Ufaransa, Rais Kenyatta alikiri kwamba kuna changamoto ya kuafikia usawa wa kijinsia katika jamii ya kidemokrasia.
The spirit of the Constitution was actually one of progressively getting there, because at the end of the day, we have to recognize that we must balance between the rights of citizens to elect their representatives and the need for us to be able to have gender parity.
In any country. And let me say, and this is a fact, in a democratic society, that is not easily achievable. You have countries like the United States, I think even France, that have yet to achieve that particular objective. So we're all striving to get there.
Hata hivyo, alisema swala hilo litatatuliwa pindi kesi ya kupinga ushauri huo itakapokamilika.
I don't really think I want to comment on that because that is a matter that's now back again in court. And in Kenya, for us, so long as matters are before a court, we don't want to comment. We will wait and see the outcome of the case in court, and I think that then will determine the way forward.
Kuhusu uhusiano wake naibu wa rais Dr. William Ruto, Rais alisema anashirikiana na upinzani kuafikia uradhi wake wa kuwaunganisha Wakenya.
There are some maybe who feel that as a result of that kind of partnership and me reaching out to the opposition is meant to sideline William Ruto.
Yes.
But there's nothing more to the contrary, because what we are trying to do is to bring people together to agree on those issues that divide us and then be in a position to actually have an election where the people of Kenya will have an opportunity to choose for themselves thereafter the leader and have a system that is more inclusive so that the results at the end of the day will be such that there will be both acceptability because there shall be a feeling of inclusion and that no one has been left behind.
Rais pia alisema hana haja ya kujidumisha mamlaka baada ya hatamu yake kukamilika.
If I have achieved this, I would have achieved everything I ever dreamt and wanted for my country.
So you don't want to remain in power one way or the other?
Oh, please. I would rather come and enjoy a holiday in France every summer.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.
Mtazamaji, idadi ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 sasa imeongezeka hadi 725 baada ya watu 7 zaidi kuaga hii leo. Ni taarifa ambayo Wizara ya Afya imesema kuwa jumla ya watu walioambukizwa virusi vya korona imeongezeka hadi 38,923 baada ya watu 220 kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo saa 24 zilizopita.
Wizara ya Afya imetangaza maambukizi 210 mapya ya virusi vya korona hapa nchini na kufikisha 38,923 jumla ya watu walioambukizwa virusi hivyo hapa nchini. Jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini ni 725 baada ya watu wengine 7 kufariki. Kati ya visa hivyo vipya vya maambukizi, 141 ni wa kiume na 69 ni wa kike. Kati ya visa vyote vilivyothibitishwa leo, kaunti ya Nakuru imenakili idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya watu 75. Kaunti ya Nairobi imeorodheshwa ya pili kwa visa 37, Mombasa visa 15, Trans Nzoia 13, Kakamega 11, Kilifi na Uasin Gishu visa 8 kila moja. Aidha, kaunti za Kisumu, Kiambu na Machakos zimethibitisha visa 7 kila moja, huku Bungoma ikithibitisha visa 5. Elgeyo Marakwet na Nandi zimenakili visa 2 kila moja. Taita Taveta, Kajiado, Meru, Murang'a, Kericho, Baringo, Laikipia, Embu, Vihiga na Narok zimenakili kisa kimoja kila moja. Wizara ya Afya imesema watu 91 wamepona leo kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Watu 77 kati yao walikuwa wakihudumiwa nyumbani, huku 14 wakiruhusiwa kuondoka hospitalini. Purity Museo, Darubini.
Na mtazamaji, taarifa yake Purity Museo inatukamilishia awamu ya kwanza ya Darubini siku hii ya Ijumaa. Lakini nakusihi mtazamaji usiende mbali, kwani kuna mengi tumekuandalia.
Na msibabaishwe na yale mnayoyapitia, hata yawe magumu kiasi gani, yote yatapita. La msingi ni kuweka tumaini letu kwa Mungu aliyetuumba. Katika kitabu cha Warumi 5 Mstari wa 3, wala si hivyo tu, ila mnafurahia.
Kupata dhiki huleta zaburi. Bonyeza star 811 star 963 hash. Bonyeza star 811 star 963 hash.
Tonight on KBC Channel 1.
Hayuko.
Nani?
Huyo msichana hayuko.
Msalani ndani?
Nimeangalia kila mahali mpaka kwa mazulia hayuko.
Wewe wacha mchezo.
Mtoto ni nani?
Wewe ni mlevu.
Ah, ulianza lini kunifanya mimi mjinga?
Kaenda kwa serikali na akapewa barua iko hapa kwa mfuko. Lakini hataki kusikia bado mambo ya huyu mtoto. Ya.
Hatujali kazi zenu.
Karibu tena mtazamaji, kumbuka unaweza kutupata moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii Facebook at KBC Channel 1 at Khalid Abdullahi na pia kwenye mtandao wa Twitter at KBC Channel 1. Wizara ya Elimu imetoa mwongozo kuhusu kurejelewa kwa masomo kwa vyuo vyote vya walimu hapa nchini. Watahiniwa wa mwaka wa tatu wa cheti cha stashahada katika ukufunzi wa walimu wanatarajiwa kurejea darasani tarehe 5 mwezi huu na watakuwa shuleni kwa majuma mawili pekee hadi Oktoba 16 ili kukamilisha mtihani wao wa kitaifa wa KNEC, huku wanafunzi wengine wakiendelea na masomo kwa wiki 9 hadi Disemba 18 kwa muhula wao wa tatu. Mtihani ya watahiniwa wa vyeti vya mafunzo ya chekechea ECDE itaanza wiki 3 ya Oktoba mwaka huu.
Wizara ya Elimu imetoa kalenda mpya kwa wakufunzi wa vyuo vya walimu ya mwaka 2020 ambapo watahiniwa wa mwaka wa tatu wa cheti cha stashahada katika mafunzo ya walimu DTE watakuwa shuleni kwa majuma mawili pekee kuanzia Oktoba tarehe 5 ili kukamilisha mitihani yao ya kitaifa ya KNEC. Kulingana na taarifa iliyotolewa na wizara hiyo, wanafunzi wanaoendelea na masomo yao ya stashahada watakuwa shuleni kwa wiki 9 hadi Disemba tarehe 18 mwaka huu kwa muhula wao wa tatu. Wanaosomea ukufunzi wa shule za msingi PTE watasalia shuleni kwa majuma 9 ili kufanya mazoezi yao ya ualimu shule za msingi zikifunguliwa. Wanafunzi wa mafunzo ya chekechea ECDE watakuwa chuoni humo kwa kipindi cha majuma 3 kuanzia Oktoba tarehe 5, huku mitihani yao ikitarajiwa kuanza mwishoni mwa wiki ya tatu. Wanafunzi wanaoendelea watapokea mafunzo yao kwa wiki 8 kuanzia Oktoba tarehe 26 hadi Disemba tarehe 18. Wizara ya Elimu pia imeagiza kanuni za afya na usalama zitekelezwe na taasisi zote za elimu shughuli za masomo za moja kwa moja zitakaporejelewa. Wasimamizi wa shule wanahitajika kuhakikisha kuna vipima joto ili kuchunguza kiwango cha joto cha wanafunzi na wafanyakazi wote kila siku. Taasisi ziimarishe huduma za ushauri na saha na kuweka mipango yao ya ufunguzi kwa kuzingatia miundo msingi, maji na maandalizi yao ya usafi. Kalenda ya shule ya mwaka 2021 itatangazwa kwa umma baadaye. Purity Museo, Darubini.
Mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta amesema Kenya iko imara katika juhudi za kutekeleza mkataba wa Beijing kuhusu kuwapa uwezo wanawake na wasichana. Akiongea wakati wa mkutano wa Baraza la Pamoja la Umoja wa Mataifa, Rais Kenyatta alisema usawa wa kijinsia ni muhimu kwa ajenda ya maendeleo ya serikali ya Jubilee jinsi ilivyoratibishwa kwenye katiba.
Rais Uhuru Kenyatta amesema Kenya imeidhinisha sera kabambe na mifumo ya kisheria ya kuhimiza kutekeleza na kufuatilia juhudi za kuwafikia usawa wa kijinsia na kuwapa uwezo wanawake na wasichana.
Your Excellencies, gender equality remains central to the development agenda of my administration, as is indeed enshrined in our Constitution of Kenya.
Kiongozi wa nchi ameambia Umoja wa Mataifa kuwa serikali yake inajihusisha katika juhudi za kutokomeza kabisa dhuluma za kijinsia hapa nchini.
Your Excellencies, ladies and gentlemen, Kenya's implementation of the Beijing Platform is on track and in line with the 12 critical areas of concern. Our national blueprint for Vision 2030 outlines flagship projects for the promotion of gender equality, inclusive economic growth, prevention and response to gender-based violence, Elimination of female genital mutilation and other harmful practices.
Rais Kenyatta hata hivyo amesema janga la COVID-19 sasa linatishia kutatiza mafanikio yaliyopatikana katika kuwapa uwezo wanawake.
The COVID-19 pandemic, which has caused not only a health and social crisis, but also an economic one the world over, thus threatening our gains on gender equality.
Ili kukabiliana na athari za janga la COVID-19, Rais amesema kuwa Kenya inatumia mipango ya kufanikisha afueni ya kiuchumi na imezindua hazina ya dharura ya kufadhili ukabilianaji wa ugonjwa wa COVID-19 ili kuhamasisha rasilimali za kutumika kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo.
We are also implementing transformative social protection measures through major cash transfer programs with nationwide coverage, providing benefit to over 500,000 vulnerable households throughout our country.
Rais alikuwa akiongea wakati wa mkutano wa ngazi za juu wa Baraza la Pamoja la Umoja wa Mataifa ulioandaliwa kwa njia ya video kwa lengo la kuadhimisha miaka 25 ya kongamano la 4 la dunia kuhusu wanawake.
Mtazamaji, baadhi ya wabunge wa chama cha Jubilee wanaoegemea mrengo wa naibu rais Daktari William Ruto wamemtaja katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju kuwa mfuasi wa upinzani ambaye hafai kuruhusiwa katika chama hicho. Viongozi hao wamesema wataendelea kukutana katika afisi ya Pangani ili kufanikisha ajenda ya chama hicho na kuunganisha taifa hili. Wamedai kuwa Tuju hana mamlaka yoyote hata kutafakari kuhusu kuondolewa kwa naibu rais kwenye wadhifa wa naibu kiongozi wa chama cha Jubilee. Wabunge hao walikuwa wakiongea wakati wa hafla ya mazishi ya Esther Toyoi Kipkuna, mama ya rais wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki hapa nchini Paul Tergat, huku Cherargei, kaunti ya Nakuru, ambayo pia ilihudhuriwa na naibu rais.
We were elected to become members of Jubilee. We campaigned and looked for votes so that you became relevant to hold that office. You cannot tell us we will not meet in that office in Pangani. My friend, we will be there Monday, we will be there Tuesday, we will be there Wednesday, we will be there Sunday, for as long as our money is funding that office and our votes brought the number of resources that are given by government, we shall be in that office. Na tutakuwa kwa
Tuju is an ODM sympathizer. Mumenishika hapo? He is an ODM sympathizer. He does not need to be in Jubilee. Ndiye ameleta hii confusion yote katika Jubilee.
Tukiachana na hayo, tume ya filamu nchini itaanzisha na kuweka vifaa kwenye kituo cha filamu katika kaunti ya Embu katika juhudi za kuimarisha utayarishaji filamu na utalii katika eneo hilo. Hii ni kufuatia kutiwa saini kwa mkataba wa maelewano baina ya tume hiyo na serikali ya kaunti ya Embu kama sehemu ya lengo kubwa la kuimarisha utayarishaji filamu hapa nchini. Sekta za filamu na utalii katika kaunti ya Embu zimepigwa jeki baada ya tume ya filamu nchini na serikali ya kaunti hiyo kutia saini mkataba wa maelewano hii leo. Mkataba huo pia unajumuisha kuwapa watayarishaji filamu chipukizi katika kaunti hiyo ujuzi wa kuendeleza na kukuza vipaji vyao. Gavana wa Embu Martin Wambora amesema kuwa kaunti hiyo ina taswira za kupendeza ambazo zitanufaisha pakubwa sekta hizo mbili.
We are also going to showcase our tourism facilities. There are quite a number. We have a game reserve called Mwea Game Reserve in the county, which is almost the same size with the Nairobi Game Park, but there's a difference between the two. The difference is that the Nairobi National Park does not have elephants. We have a lot of elephants down in Embu, as well as giraffes and other big four, big five. So we have things to show.
Kuambatana na mkataba huo, serikali ya kaunti hiyo inatoa nafasi ya kutosha ya kuanzishwa kwa kituo hicho cha filamu, kufanikisha uunganishaji wa mtandao wa kasi ya juu kwa minajili ya kusambaza filamu na kutoa usaidizi wa uuzaji na utangazaji filamu hizo miongoni mwa majukumu mengine.
Partner with Kenya Film Corporation in executing film and tourism promotion events as shall be mutually agreed by both parties from time to time. Collaborate in undertaking film industry capacity building. We shall provide the trainers and they will provide the trainers.
Afisa mkuu wa tume hiyo ya filamu Timothy Owase alisema kuwa jukumu lao ni kuanzisha na kuweka vifaa kwenye kituo hicho cha filamu ambavyo ni pamoja na sehemu ya utafiti, chumba cha mkutano, vifaa vya kuhariri video, studio ya sauti na mkataba ya filamu.
The parties shall collaborate in undertaking capacity building and the film industry promotional initiatives as shall be mutually agreed. The next one is to develop, promote, market and facilitate growth in the film industry within Embu County.
Tume hiyo pia itawaleta wafanyikazi watakaohitajika pamoja na malipo yao.
Kenya Film Commission has begun a journey of transforming the local film industry to a level where we are able to do film business to an international standard.
Madereva wa malori ya masafa marefu nchini wamelalamikia muda mrefu wanaochukua kupimwa virusi vya korona, ambalo ni jambo la lazima kwao kabla ya kuvuka mpaka kuingia nchi jirani. Kwingineko, waziri wa maji, usafi wa mazingira na unyunyizaji maji Sicily Kariuki ameonya wanakandarasi ambao hawakamilishi miradi yao kwa muda uliotengwa. Kwa haya na mengine mengi ni katika mkusanyiko wetu wa habari za magatuzi.
Hii ndiyo hali halisi katika barabara ya Malaba. Malori yameegeshwa hadi umbali wa kilomita 15. Madereva wa malori wanalalamika kwani upimaji wa ugonjwa wa COVID-19 umekuwa kama kupanda mchongoma. Madereva hao sasa wanatishia kupuuza masharti ya lazima ya kupimwa virusi vya korona.
Mpaka tuambiwe tutapimwa korona ama tutapimwa ama hatutapimwa.
Kwingineko, waziri wa maji, usafi na mazingira na unyunyizaji mashamba maji Sicily Kariuki anasema hakuna mkandarasi atakayeruhusiwa kuongeza muda wa kandarasi ya miradi ya maji baada ya muda kukamilika. Akizungumza baada ya kukagua viwango vya maji Loitoktok, Kajiado Kusini, vijito vya Mzima huko Makueni na Taita Taveta, Kariuki alisema miradi yote 22 ya maji ya serikali ya kitaifa ambayo inatekelezwa kote nchini inapaswa kukamilika ifikapo mwezi Machi mwaka 2021.
We have agreed that in 2 months' time, that is to November, first half of November, this project will be ready for commissioning. And therefore, I came here to just emphasize the need for us to keep to those timelines.
Wakati huo huo, Baraza la Kitaifa kuhusu idadi ya watu na maendeleo linakusanya maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Samburu ili kurekebisha sera kuhusu idadi ya watu na maendeleo iliyotekelezwa mnamo mwaka 2012. Hii inafuatia hofu iliyozuliwa na viongozi katika kaunti hiyo kwamba takwimu za idadi ya watu zilionyeshwa katika sensa ya kitaifa ya mwaka 2019 zilikuwa za chini na hazidhihirishi hali halisi. Na mshirikishi wa eneo la Rift Valley George Natembeya amewapa ilani wezi wa mifugo na wahalifu ambao wanavuruga amani katika kaunti za Laikipia na Baringo. Akizungumza katika mkutano wa maafisa wa usalama uliofanyika kwenye kituo cha biashara cha Matwiku katika eneo bunge la Laikipia Magharibi, Natembeya alisema serikali itafanya kila iwezalo kuwasaka watu wote wanaomiliki bunduki kinyume cha sheria katika eneo hilo.
Ile tabu ambayo iko hapa ni kwamba maofisa wetu wanafanya mambo ya lot of negotiation na wahalifu, kupanga mambo ya wahalifu. Unaona tu ni mtu tu, unaongea na yeye vizuri, lakini yeye hana nia nzuri.
Sasa tuelekee kwenye safu ya biashara ambapo kampuni 20 za bima bado hazijawekeza mtaji zaidi kwenye biashara zao ili kuafiki agizo la serikali, na huenda leseni za kampuni hizo zikafutwa kufikia mwisho wa mwaka huu. Wizara ya Fedha iliongeza kwa miezi 6 hadi Disemba 31 mwaka huu kuwa muda wa mwisho wa kutimiza kiwango cha kujitosheleza kwa mtaji kwa kampuni za bima hapa nchini. Mkurugenzi wa halmashauri ya kudhibiti shughuli za bima ama shughuli za bima.
Hapa nchini Godfrey Kiptum amesema kuanzia mwezi Januari halmashauri hiyo haitakuwa na budi kufuta leseni za kampuni za bima ambazo hazitakuwa zimetimiza kanuni hiyo.
Sheria kuhusu bima ilifanyiwa marekebisho ili kuhakikisha kampuni zote za bima hapa nchini zinadumisha kiwango cha kutosha cha mtaji cha 100%. Takwa hilo lilipaswa kuanza kutekelezwa kuanzia tarehe mosi mwezi Julai. Hata hivyo, waziri wa fedha aliongeza muda wa mwisho wa utekelezaji sheria hiyo kuwa mwisho wa mwaka huu. Mkurugenzi wa halmashauri ya kudhibiti sekta ya bima hapa nchini Godfrey Kiptum amesema kuanzia tarehe mosi mwezi Julai mwaka huu angalau kampuni 20 za bima hazikuwa zimeafiki kanuni hiyo. Alisema halmashauri hiyo haitakuwa na budi kufuta leseni za kampuni ambazo hazitakuwa zimetoa mtaji huo kufikia mwisho wa mwaka huu kama inavyohitajika. Wataalamu wametoa wito wa ujumuishaji kupitia miungano ya kampuni za bima ili kubuni kampuni zilizo na mtaji wa kutosha, akiongezea kwamba sekta ya Kenya ni ndogo mno kuwa na kampuni 49 za bima. Haya yaliibuka wakati wa utoaji ripoti ya mwaka 2019 kuhusu sekta ya bima iliyoonyesha kwamba pato la jumla liliongezeka kwa asilimia 6.1 na kufikia shilingi bilioni 229.5 mwaka wa 2019. Hali hii ilisababisha kushuka kwa asilimia 2.4 kwa kiwango cha ukuaji wa sekta ya bima kutoka asilimia 2.4 mwaka 2018 hadi asilimia 2.3. Aidha, faida ya baada ya kulipa ushuru ya kampuni za bima iliongezeka maradufu kutoka shilingi bilioni 7.3 walivyopata mwaka 2018 hadi shilingi bilioni 15.1 mwaka uliopita kutokana na ongezeko la mapato ya uwekezaji. Huduma ya jumla zilisheheni sekta hiyo kwa kupata asilimia 57.6. Licha ya hayo, kampuni za bima zilipata hasara ya shilingi bilioni 3.2 kutokana na huduma za bima ya magari zilizonakili hasara ya shilingi bilioni 6.9. Fidia za wafanyikazi ziliandikisha matokeo bora kwa kuchangia shilingi bilioni 1.7 zikifuatiwa na fidia za ajali za kibinafsi zilizochangia shilingi milioni 518 na bima za shughuli za baharini ambazo zililetea kampuni za bima shilingi milioni 501.
Sasa ni kupeleke viwanjani ambapo mshindi wa nishani ya fedha katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji kwenye mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 duniani Leonard Bett amesema hana shinikizo la kung'aa kesho wakati raundi ya mwisho ya mashindano ya riadha ya mabara yatakapoongoa nanga ugani Nyayo. Hata hivyo, ameelezea imani ya kuibuka mshindi atakapojumuika na wenzake Benjamin Kigen, Abraham Kibiwott na Amos Kirui.
We are trying as Kenyans to perform well, but my target is to perform to increase my personal best if it will be okay. Of course, there are some countries who are coming up in steeplechase, no, so we are not reluctant. So as a steeplechase has been a Kenyan race, so we are trying our best and training hard to make sure that we retain our titles.
Happy because we have that full support back home with everyone, family, and with everyone. Like we really appreciate because we are going to perform as like we are training home.
To hear that the track is fast. I've always thought that maybe it's not that fast, but the athletes are saying that it's fast, so we expect some records. And therefore, I want to thank all the Kenyans again for welcoming our visitors. When you hear them talking, they say that is a good environment. Kenya is a nice place, a good environment, people are hospitable, and this is the way to do.
Uwanja wa Taifa wa Nyayo umepewa hadhi ya kuandaa mkondo wa Nairobi wa msururu wa mashindano ya riadha ya mabara hapo kesho. Mashindano hayo ni ya kwanza kuwahi kuandaliwa Kenya kwenye historia ya bara Afrika na yatakuwa ya kwanza makuu kuandaliwa baada ya mkurupuko wa virusi vya korona duniani. Hata hivyo, mashabiki wataruhusiwa ugani ni takriban 10,000.
Uga wa Nyayo ambao unapakana na barabara kuu za kuelekea Mombasa, Lang'ata na Aerodrome, takriban kilomita 2 kutoka jiji kuu la Nairobi, utaandaa msururu wa mashindano ya riadha duniani. Nairobi ilikuwa imeratibiwa kuandaa mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20, lakini yaliahirishwa baada ya mkurupuko wa virusi vya korona. Mashindano yatakayoandaliwa kwenye uga wa Nyayo yataboresha jina la Kenya katika ngazi za kimataifa.
We are going to observe all the guidelines given by the government, all the protocol from World Athletics to make sure that we give the social distancing. And we have also requested support from the government as far as the marshals are concerned. We want to use the National Youth Service so that they can assist us in ensuring that the staff, not the staff, the spectators can enter the stadium without any problem.
Uwanja huo uliofunguliwa rasmi na Rais Kenyatta baada ya kufanyiwa ukarabati una vyumba 4 vya kubadilisha nguo kwa wachezaji. Ukarabati wa uwanja huo utawapa na michezo hamu ya kuendelea kung'aa na kuonesha ubabe wao katika mashindano tofauti. Frederick Muki, Darubini Michezo.
Mtazamaji, kufikia hapo sina budi la kulitamatisha Darubini siku hii ya Ijumaa. Nafahamika kama Khalid Abdillahi, mwenzangu wa lugha ya ishara ni Simon Karodha, na kuacha na mwenzangu Mari Yambo akupatie taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, alamsiki.
Ni matumaini yangu ya kwamba umeshinda vyema siku ya leo. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Wakati maeneo mengi yatakuwa yakishuhudia hali ya ukavu usiku wa leo, baadhi ya maeneo ya Murang'a na Nyeri tutarajie hali ya mvua sawia na sehemu za kaskazini mwa bonde la Ufa. Hapo kesho asubuhi hali itakuwa tofauti, vipindi vya jua vikishamiri kote nchini. Hapa Nairobi tutaanza siku kwa hali ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika maeneo ya kanda ya pwani zikiwemo sehemu za Garissa, Wajir na viungani mwake, na vile vile Mombasa, Lamu na Kilifi kutakuwa na vipindi vya jua nyakati za asubuhi. Turkana, Samburu, maeneo hayo tutarajie vipindi vya jua kushamiri, lakini pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache, hususan maeneo yanayopakana na Kenya na Sudan Kusini. Mchana utakuwa wenye vipindi vya jua vile vile sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi hadi ukanda wa pwani, tukitarajia vipindi vya jua kushamiri. Hapa Nairobi kutakuwa na hali ya mawingu sawia na sehemu za kati, maeneo ya Nyeri, Meru na viungani mwake. Hata hivyo, katika sehemu za Kericho, Kakamega, maeneo ya Narok tutarajie mvua katika maeneo machache itakayoandamana na ngurumo za radi. Tuangazie sasa viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi 38 sehemu za Mandera, 27 hapa Nairobi, ilhali katika maeneo ya Garissa vitafikia nyuzi 35. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Jioni njema.
College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
Help us realize our potential. Yeah.
It'll be okay. I'll look after you.
You touch her and I'll kill you.
Walk away while you still can.
What do you think I am?
Looking for his Robbie.
Sorry, who? Everybody talks about power, but they don't really understand.
You help find her, please.
You need to contact the police.
No police.